Ligi Kuu Tanzania Bara inazidi kupamba moto. Watu wengine wameingia mzunguko wa pili, Young Africans wakiwa washamaliza mzunguko wa kwanza, nao Simba Sports Club wanamalizia viporo vyao kuhakikisha ya kwamba na wao wanaianza ngwe ya pili ya ligi ya Tanzania Bara. NYAMI, ndugu yangu, mambo vipi?
Da, fresh basi.
Wema?
Kwema kabisa.
Naona ligi inaendelea. Wana Simba mnakiona kile ambacho sasa hivi kinafanyika. Yanga unaiona watani zao kile ambacho wanakifanya pamoja na timu zingine. Tuanzie hapa.
Ligi inaendelea na ligi inaonekana inakoelekea sasa hivi inaelekea kutamu zaidi. Ligi inaendelea, sisi kama mashabiki wa Simba na wana Simba tuko tayari kwa matokeo ambayo sasa hivi yanayoendelea kutokea, lakini kuna vitu ambavyo vinavyotokea sasa hivi kwenye mechi nyingi unaoziangalia, vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri. Sasa sijui kila siku tutakuwa tunalalamikia marefa, kila siku tutakuwa tunaongea kuhusu marefa. Sasa sijui kama itakuwa inaleta mantiki yoyote. Umeangalia mechi ya Prison na Yanga, umeangalia ile mechi jinsi ilivyokuwa, unaona mtu ananyongwa kabisa kwenye haki yake. Sasa sisi tunaenda wapi? Angalia mechi tuliocheza sisi na Azam, unaelewa? Angalia jinsi mechi ilivyokuwa. Yani kiukweli ligi inaenda na ligi mzunguko wa kwanza tunaenda kumaliza, lakini vitu vinavyoendelea sasa hivi kwenye ligi vinatuumiza sana sisi wana Simba.
Vipi, mnaonewa?
Ya, kuna vitu ambavyo vinaendelea sio vizuri sasa hivi. Unaona kuna vitu vinaendelea ambavyo kwenye ligi sio vizuri na vinatukatisha tamaa kiukweli. Vinatukatisha sana tamaa kwa sababu unavyohitaji kupata pointi tatu alafu unaona kuna vitu vinaendelea ambavyo sio vizuri. Kiukweli tunaumia na watu wanatumia uwekezaji mkubwa sana kwenye ligi yetu, vilabu vinasajili wachezaji wakubwa sana, wanalipa mishahara mikubwa sana. Alafu unaona mtu mmoja tu refari anakuja anachezesha mpira kwa matokeo ambayo ni tofauti. Kwa kweli unaumia sana.
Unadhani kwa nini Simba pekee ndo wanalalamika na sio vilabu vingine?
Sisi hatulalamiki, ili tunaongelea hali halisi, na vipo vilabu vingine vinalalamika. Umeona hata Prison hata wenyewe nao wamelalamika sana. Unaona sina wale hadi viongozi kabisa wamelalamika sana. Unaona kwa kweli kiufupi ligi yetu inavyozidi kukua na hawa marefali kidogo, mimi najiuliza hivi Tanzania tuna marefali ndo hao Kayoko na Arajiga? Kwani marefali wengine hakuna? Unaona kwa mbona kila mechi unaonekana wao, ukimkosa Ramadhani nani Kayoko unampata Arajiga, ukimkosa Arajiga unampata yule dada si nani? Kwa nini wengine hawezi kubadilika, hawezi kuwa na marefa wengine? Unaona mpira wetu ushakuwa na tumeshajiweka kwamba sehemu kwenye ligi ambazo katika ligi zinazopendwa Afrika mojawapo ligi ya NBC ya Tanzania. Lakini sasa kwa jinsi marefa wanavyochezesha wanakatisha tamaa sana.
Unadhani ni kitu gani ambacho kipo sasa na ndio maana hiki mnakiona sasa hivi mashabiki wa Simba?
Kitu ambacho kipo sasa hivi si tunaweza nikasema kwa kweli si tuzungumze nini, lakini kitu ambacho unachokiona sasa hivi kwenye mpira wetu na vitu ambavyo vinavyoendelea sasa hivi kwenye ligi yetu, unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo havina mantiki kwenye ligi yetu. Vinatukatisha tamaa mashabiki mpaka viongozi wenyewe pia vinawakatisha tamaa. Sasa sijui kama TFF na bodi ya ligi hivi vitu wanavichukulieje. Tunazungumza, ukiuliza unakwambia ni makosa ya kibinadamu, lakini makosa ya kibinadamu inakuwaje makosa ambayo yanajirudia rudia? Kwa kweli yanatukatisha tamaa sana, na nafikiri bodi ya ligi kama bodi ya ligi pamoja na TFF kuna vitu watafanya kuelekea mzunguko kwanza unavyoisha kuelekea mzunguko wa pili. Kama ligi itaendelea hivi, basi mimi naona TFF pamoja na bodi ya ligi wameshamwandaa tayari mshindi wao wa ligi kuu.
Mechi ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao unamalizika kwa 2-1. Aha, Yanga wanapata ushindi. Ni mchezo ambao unaweza ukauzungumziaje kutokana na matokeo ulivyoona, lakini pia jinsi ambavyo kimezungumzwa?
Ni mchezo ambao refari aliegemea upande mmoja. Unajua mimi ndio maana wananitaga mzee wa cheche zilizonyoka. Refari aliegemea upande mmoja, aliegemea upande wa Yanga na kambeba Yanga mpaka akapata ushindi. Lakini angeacha boli itembee, mpira uchezwe, yake itendeke. Nani Yanga alikuwa atoki kabisa ile mechi. Unaelewa, alikuwa atoki kabisa. Kwa hiyo kwa mpira kama huu ambao unaoendelea unaona kabisa unawanyima nguvu viongozi, unawanyima nguvu hata wachezaji wenyewe. Unaona ni kitu ambacho mtu anapambana dakika 90 anahitaji matokeo, mtu anacheza kweli. Lakini refari anakuja na mtu anaangushwa kwenye boksi, hatoi penalti, anakuja kufanya hivi, anatoa baadaye tena anatoa kadi nyekundu tena kwa upinzani. Unaona, yani kitu ambacho unaona kwa kweli kinaumiza sana. Kwa hiyo mimi niseme tu ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, afu watu tulitegemea utachezwa mpira mzuri, unaona wa kuvutia, lakini ni mchezo ambao umechezwa kama mchezo wa yani kama vile watu, yani kama vita, unaelewa, sio ladha ile ya mpira burudani, yani kama vita. Kwa hiyo ni kitu ambacho Sio kizuri kiukweli.
Mbona kama wana Simba mnakata tamaa mapema? Yaani mnaona kabisa kama ubingwa mnaukosa msimu huu. Baada ya kuona mtani wenu mnategemea apoteze lakini anaendelea kushinda.
Tumeangalia mechi tuliocheza na Azam, tumeangalia mechi ya Prison, tunaona kabisa kuna vitu ambavyo vinaendelea sio vizuri. Sasa mategemeo yangu mimi, bodi ya ligi pamoja na TFF watajipanga mzunguko huu wa kwanza unavyoisha mzunguko wa pili, kuna vitu wafanye juu ya marefa, kwa sababu kila siku tuzungumzie marefa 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 marefa. Na ndio maana nafikiri hata wenzetu Ulaya hili swala marefa limewashinda mpaka wameamua kuweka vile video za usaidizi ili kuwasaidia marefari. Lakini kwetu sisi marefari wetu wa kibongo imekuwa too much kwa kweli, imekuwa too much, imezidi, imepitiliza.
Kwa unataka VAR ije Bongo?
Ya, ikiwezekana ije, kwa sababu mimi na imani vilabu hivi vikubwa vina pesa, wanaweza wakashirikiana na TFF vizuri, unaelewa, na serikali vizuri, inakuja haina shida, unaelewa. Lakini sasa shida kubwa tu viwanja gani? Kwa sababu kiwanja kizuri tunacho kimoja tu ambacho ndo Mkapa. Viwanja vingi vilivyobaki sijui kama vinaweza vika deserve kukaa VAR. Sina uhakika na hicho kitu.
Okay. Simba Sports Club dhidi ya Geita, mchezo ambao wengi wanautabiria kuwa mchezo mgumu kutokana na Simba vile ambavyo ipo kile Geita, vile ambavyo kwa sasa hivi pia wanahitaji kuwa katika ile top 4. Unadhani utakuwa mchezo wa aina gani kwa Simba hii?
Ni mchezo ambao unachezwa leo na ni mchezo ambao tunategemea kwamba wana Simba lazima tupate pointi tatu, kwa sababu pointi tatu ni kitu muhimu sana kwetu. Unaelewa eh? Wakitokea matokeo tofauti na hayo tunazidi kuumia zaidi, lakini pointi tatu ni kitu muhimu. Tunategemea kabisa tupate pointi tatu leo, unaona, na kila mtu anaiombea timu yake ya Simba ipate pointi tatu. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu. Geita hawatokubali na Simba hawatokubali. Kwa hiyo ni utakuwa mchezo ambao wa kuvutana sana, kila mtu anahitaji pointi tatu, lakini na imani kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo pointi tatu zinabaki Msimbazi.
Wapo wanakuambia kama usajili wa Simba ambao umeufanya bado mashabiki na wanachama bado hamjaridhika kwa ule usajili ambao Simba umeufanya, bado hamkutaka kile ambacho mlikitarajia.
Unajua ndugu yangu, ukizungumza Simba na mashabiki kulizika, hakuna shabiki wa Simba anayelizika kwa matokeo haya yanayotokea. Unajua ukiangalia miaka kadhaa iliyopita, miaka minne mitano iliyopita, kikosi chetu kilivyokuwa kinacheza na ukiangalia sasa hivi unaona kabisa kila mwana Simba anaumia, unaelewa? Lakini utaumia, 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 unakuja kupata tatizo. Tatizo ni nini? Kisa ni nini? Mimi siku zote ndio maana wananionaga, NYAMI Simba bwana anaongea sana viongozi, sio anaongea sana nini nini nini. Simba haiwezi kuimarika kama viongozi wetu ni hawa waliokuwepo. Haiwezi kuimarika, haiwezi kuimarika kabisa, yani haiwezi kuimarika Simba, na haiwezi ikawa Simba tishio. Yani Simba ile ile ambayo tuliocheza misimu miwili iliyopita, tunamfunga FC Vita nje ndani, tunatoka tunaenda kumfunga, tunamfunga Al Ahly hapa, Al Ahly kule anaenda kupata goli moja kwa Mbinde. Si, yani ile Simba ile ile ya moto ambao kila mtu ukivaa jezi yako ya Simba ukipita mtaani wewe unadumba kwamba da jamaa shabiki wa Simba, shabiki wa Simba.
Simba
Unaelewa? Sasa hivi ukiangalia hata wale wasemaji wenzangu wengi tunaozungumza kwenye mitandao, unaona wengi sasa hivi imebaki tu wanazungumza kama habari za uchawa uchawa fulani, lakini kifootball kabisa, yani uzungumze kabisa ile Simba, Simba ya moto, Simba nini, kwa sababu Simba leo inaweza ikakufanyia vizuri ukaisifia, kesho inakuangusha. Unaona? Sasa unaona unaumia, yani leo tu nimetoka kuizungumzia vizuri kwa sababu ile mechi tunacheza, ile mechi na Azam, nilimsikiza afisa habari wetu akizungumzia ile mechi kwamba ni mechi ambayo Azam anaenda kufa. Azam ambaye hatoki. Azam si, yani alizungumza, lakini baada ya mechi ukimuuliza yule afisa habari wetu yale aliyoyaongea hana majibu. Unaona, zaidi zaidi atacheka, atakutafutia comedy tu akuwekee maisha afanye nini yaendelee. Kwa hiyo ni tunaumia, yani tunaumia, yani unavozungumza hiki kitu ni bora. Unataka uone ubora. Kufungwa tukatai. Unajua watu wanasema nyinyi mnataka msifungwe, sio kufungwa sisi hatukatai. Unaelewa? Kufungwa ni moja ya mchezo, lakini unafungwa kwa njia zipi? Unaelewa? Unafungwa timu yako unaona kabisa imedomain, yani imecheza vizuri, unaelewa? Ina energy ya kutosha, inashindana, lakini unasema nimefungwa kweli hapa nilizidiwa au nimefungwa kuna mistake fulani imetokea. Lakini Simba leo atacheza vizuri, kesho hamna kitu. Kesho kutwa hivi, kesho sasa ni timu ambayo kwa kweli da inatuumiza kwa kweli, hata si mashabiki tunashindwa tuizungumzie vipi. Kwa kweli kwa mimi NYAMI Simba kama mimi lawama yangu inabaki moja tu. Tuliokuwa nao viongozi wale, sawa, wameshindwa kuiongoza Simba. Huo ndo ukweli.
Viongozi hawa ambao
viongozi hawa waliokuwepo, Kajuna CEO, Tayageni, Mangungu, mimi nafika mbali zaidi, naenda mpaka kwenye bodi. Sawa, hakuna kiongozi, na kama kwenye bodi wapo ambao wana uwezo wa kuongoza mpira, basi hawa viongozi wa juu wanawashika koo kwamba maoni yako au matarajio yako hayawezi kufika mbali, yataishia hapa.
Kwa kweli tumekosa viongozi kwa misimu hii, tumekosa viongozi wa kututoa Simba pale shimoni na kutuvusha kwenda mbele. Tumekosa, huu ni ukweli. Japo watu wataongea nini, Nyami unaongea, unawatukana viongozi, unafanya, mimi situkani viongozi, mimi nazungumza kitu cha ukweli. Hawa viongozi wameshindwa kutupeleka kokote. Na mimi niseme tu, kama ndo tunaenda na matokeo haya, kesho tunashinda, kesho kutwa tunasare, kesho kutwa si hivi hivi, ubingwa nao msimu tutausikia tu. Kweli kabisa.
Kata tamaa Nyami.
Nakata tamaa kutokana na timu yangu wenyewe jinsi ninavyoiona. Na wachezaji ambao wanaweza kujitoa. Mfano kama yule Pa Jobu ni mchezaji ambaye anajitoa sana. Alafu kuna kitu nashangaa hizi mechi mbili. Kuna yule dogo tulomchukua Zanzibar Karabaka. Unajua ni mtoto ambaye mimi kiukweli ananivutia kwa sababu anapambana. Unajua hakuna mtu anayemchukia mtu anayepambana. Dogo anapambana. Yaani energy yake, mwili wake alivyo ni mdogo lakini unaona anapambana sana. Sasa nashangaa mwalimu mechi zote mbili dogo hajampa nafasi ya kucheza. Unaelewa? Ni kitu ambacho najiuliza kuna shida gani? Kuna nini hapo Simba? Mbona wachezaji wanakuja unaona kabisa huku mwishoni mwishoni na mwanzo wanavyoanza wanakuwa wazuri afu baadaye huku kama wanapotezwa inakuwa kuna nini? Unaelewa? Ni kocha, ni viongozi, ni kwa kweli ni kitu ambacho hatuelewi nini kinachoendelea, lakini kiukweli mimi niseme tu kwamba timu yetu kwa matokeo ambayo haya tunayoenda nayo, sio mimi NYAMI SIMBA, kila shabiki ambaye anaipenda Simba anakufa, anaumia. Sasa kitendo cha kuumia, nifanyeje ili nisiumie? Mtu anaamua kufanya shughuli, ngoja nifanye shughuli zangu zingine niachane kwanza na Simba kwa wakati huu. Unaona? Kwa sababu tumezungumza we juu ya viongozi, hakuna mtu anayetusikia. Unaelewa? Dirisha dogo tumesajili, sawa, tumesajili mchezaji wa aina gani, sawa. Unaelewa? Wachezaji waliosajiliwa mimi siwezi kuwashtumu. Kila mtu anapambana, anapambania nafasi ya ugali wake. Lakini tunaangalia hii timu kwa nini inacheza hivi? Unaelewa? Kuna matukio ambayo wenzetu wanayafanya, unaelewa? Shida ni nini kwetu sisi? Unaelewa? Kwa sababu yani unaona kabisa kama mtu kuna ujanja fulani unafanyika hivi, yani kuna vitu fulani vinatengenezwa hivi kwamba fulani ndo awe bingwa, yani sijui, yani mimi sielewi. Kwa kweli inaumiza, inaumiza sana, inaumiza. Yani unajua unaweza kuongea vitu vingine watu wasielewe unazungumza nini, lakini inaumiza kuona kwamba ligi kuu watu wamewekeza hela, watu wamewekeza nini, timu zimesajili, twende tukashindane kwenye pichi, alafu inaonekana kuna mtu kaandaliwa ubingwa, yani nyinyi huko pambaneni, umizeni nini, lakini kuna mtu kaandaliwa kwa njia yake mwenyewe anaijua. Inaumiza sana, inaumiza.
Wenzenu wanaenda kwenye maendeleo sasa, miaka 89 ya birthday yao. Mwekezaji wao GSM wametangaza kuwashushia uwanja, kuwajengea uwanja. Nyie mnaanza kulialia.
Mimi NYAMI SIMBA naweza nikakwambia bwana Battle TV, sawa eh? Kesho nakufungulia ofisi na TV yako inakuwa kubwa, inakuwa hivi, si nimezungumza? Eh? Lakini watu wanachotaka kuangalia ni nini? Ni vitendo. Unaelewa? Ule uwanja umezungumzwa toka muda sana. Sana sana. Unaelewa? Sasa kwa hiyo maneno ya kuzungumzwa ni maneno tu yanazungumzwa, lakini sisi tunataka kuangalia ni vitendo. Unaelewa? Fanya kwa vitendo. Unaelewa? Fanya kwa vitendo tuone. Toka anze kuzungumza kuna maandalizi gani yanafanyika hapa? Tuko hapa mjini, maandalizi gani yanafanyika? Zaidi ya kujaza vifusi vile. Unaelewa kuna maandalizi gani yanafanyika? Kwa hiyo sisi tunataka tuone vitendo. Yanga kweli anafanya, amekomaa, uwanja huu hapa, huu uwanja wa Yanga kweli. Kwa sababu KMC amekuja juzi tu, unaelewa, akatengeneza uwanja wake pale, unaelewa? Naona nao bado unasuasua, kuna vitu nafikiri bado haviko sawa, lakini ana uwanja pale KMC. Unaona? Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba maneno haya ni maneno tu, hizi ni pressure ambayo kwa wale watu wasiojua, unaelewa, wanapata pressure, mbona sisi hatufanyiki, mbona sisi hatufanyiki, unaelewa? Na sisi mfumo wetu kidogo ulikuwa unatulimit, lakini kwa sasa hivi baada ya mkutano mkuu leo kalika mwezi uliopita, nafikiri kuna vitu sasa vitaanza kufunguka taratibu na kila kitu kitaenda sawa.
Kila kitu kitaenda sawa.